Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia Wizara ya TAMISEMI. Na mimi niungane na wenzangu kumpongeza Waziri wa TAMISEMI na kusema kwamba wabunge tuna imani naye kubwa kwamba atafanya kazi nzuri kwa sababu tunamfahamu ni mchapakazi. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kuipongeza serikali kwa kutuletea pesa nyingi ndani ya manispaa ya mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Spika, mimi ni diwani ndani ya manispaa ya Tabora, ndio maana naongea sana kuhusu manispaa, lakini pia ni mbunge wa viti maalum wa mkoa mzima. Tulikuwa tunahangaika sana jengo la utawala kwa muda mrefu, lakini bajeti hii imetuonyesha kwamba tumepewa bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi huo, lakini tumeletewa bilioni 1,150 kwa ajili ya hospitali ya wilaya na zahanati tatu, zahanati ya Igosha, Igombe na Itulu. Tunashukuru sana serikali. Mheshimiwa Spika, kubwa kabisa ambalo tuna shida nalo sisi wananchi wa mkoa wa Tabora, la kwanza nimwambie dada yangu Umi, ndugu yangu Umi, tuna shida ya kukata mkoa wa Tabora. Mkoa wa Tabora ni mkoa mkubwa, ni mkoa wa zamani, una historia kubwa, haujawahi kukatwa. Imekatwa mikoa midogo, mkoa wa Tabora umeachwa. Na nimwambie Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Tabora, Tanga na Morogoro ndio mikoa pekee haijakatwa na inasababisha kutopata huduma sawa sawa kwa wananchi. Nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, tunaomba mikoa hii mitatu na yenyewe ikatwe. Lakini Mheshimiwa Spika, majimbo, jimbo la Tabora mjini na population karibia ya watu 400,000, lakini ni jimbo moja lenye kata 29. Nimuombe Mheshimiwa Waziri apitie majimbo yote, aone kipaumbele gani kilitumika kukata haya majimbo. Mheshimiwa Spika, kuna majimbo yana kata 6, yana population ya watu 20,000, 30,000 na kuna jimbo lina watu 400,000. Serikali imetumia mchakato gani kupata haya majimbo? Mheshimiwa Spika, hichi kitu kinakuwa kinafanya maswali mengi. Unakuta mtu anakata 6.
Hiyo hoja muhimu sana hiyo. Maana Kongwa ina watu 400,000 jimbo moja.
Yes.
Endelea mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Hata naongea hapa na naibu spika anasema yeye kwake anakata 36 zenye population zaidi ya watu 500,000. Tunamuomba sana Mheshimiwa Waziri, hata kwake Tanga jimbo lile ni kubwa. Sasa yeye labda ataona aibu kujikatia Mheshimiwa Waziri, lakini sisi utukatie.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika. Stella Ikupa, taarifa.
Taarifa jitaje.
Stella Ikupa. Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Munde kwamba hata Dodoma mjini ina kata 46.
Endelea mheshimiwa.
Naipokea taarifa ya Mheshimiwa Ikupa. Kwa kweli tumuombe Mheshimiwa Waziri apitie majimbo yote na aangalie vigezo. Kama Mheshimiwa Waziri kuna jimbo dogo dogo yaunganishe. Kwa kweli kama nia ni njema, kama mnataka kufuata ukweli, majimbo makubwa myakate. Mheshimiwa Spika, nirudi kwenye masuala ya watumishi. Tabora Manispaa tuna shida moja. Tabora inaitwa Tabora Manispaa, lakini tuna kata 12 ziko vijijini. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mgao wa walimu tunaambiwa hii ni manispaa ina walimu wengi, lakini Mheshimiwa Waziri tuna kata 12 zina uhaba mkubwa wa walimu. Nilikuwa nimeongea na afisa utumishi anipe idadi kwamba tulikuwa tunatakiwa ngapi kwenye inkama na tunao wangapi, lakini kwa njiani nimechelewa kupata. Lakini pia watumishi wa afya kwenye zile kata 12 ambazo ziko vijijini, ambazo ziko ndani ya manispaa, pia watumishi ni wachache sana, tunaomba msaada wako. Lakini Mheshimiwa Waziri, upande wa serikali umetuletea pesa nyingi za barabara na ujenzi wa majengo chungu mzima. Tuna watumishi wachache sana wa ujenzi, kwa mfano civil engineer na wengine quantity surveyor, watu matechnician wa ujenzi wamekuwa wachache sana kwa sababu tunashindwa kusimamia miradi, hakuna watumishi wengi kama inavyotakikana kwenye nkama yetu. Mheshimiwa Spika, pale Tabora tuna kituo cha afya kikubwa sana, serikali imetujengea, kina majengo 5. Lakini Mheshimiwa Spika, majengo 3 yanafanya kazi. Jengo la operation halifanyi kazi kwa sababu hakuna vifaa vya theater. Kila kitu kimekamilika, bado vifaa vya theater. Niombe sana serikali ituletee vifaa vya theater kwenye zahanati yetu ya maili 5. Lakini pia tuna jengo la mochwari, tunashindwa kulitumia jengo lile, hakuna yale mafriza makubwa ya mochwari. Mheshimiwa Waziri, nadhani umenisikia, tunakuomba sana sana sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, tunayo hospitali yetu ya wilaya Serikali imetuletea pesa nyingi, lakini bado hatujapata pesa kwa ajili ya vifaa tiba kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya. Niiombe sana serikali iweze kutuletea pesa kwa ajili ya hospitali ya vifaa tiba vya hospitali ile ya wilaya, kwa sababu mpaka sasa wananchi wa manispaa ya Tabora wanatibiwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora. Wanasababisha msongamano mkubwa, wanasababisha lawama kubwa kwa madaktari, kuonekana madaktari hawafanyi kazi ipaswavyo, lakini ni kwamba hatuna vituo vya afya na hatuna hospitali ya wilaya, na pale ni mjini Mheshimiwa Spika, population ni zaidi ya watu 400,000. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.